Sasa hivi kinachosubiriwa ni hivyo kwamba akirejea itakuwaje kwenye timu yake, kwa sababu bado ni mchezaji wa Simba. Viongozi wataipokea namna gani? Kwa maana kwamba ndio ile kwamba mtoto akichafua mkono huwezi kukata, watamsamehe Kibu na ataendelea kupata nafasi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, au ndio ile itakuwa mzazi anaweza akawa na kinyongo bado na mchezaji anaweza asipewe nafasi ile ambayo anastahili ndani ya klabu hiyo kutokana na makosa ambayo ameyafanya.
Yaani Kibu anarudi kama nani?
Yes.
Ya, nafikiri hiyo ndio changamoto ambayo kwa sasa imebakia, kwa sababu kinachoonekana so far Simba hawana shida ya Kibu Denis kuomba msamaha, kwa sababu ziko taarifa kwamba kijana anaomba msamaha na anakiri kwamba kuna makosa ambayo yalifanyika. Umeelewa? Kwa hiyo Simba wao hawana shida na kuhusiana na issue ya Kibu kuomba msamaha, lakini swali kubwa ambalo wako nalo Simba ni ile kwamba kwa nini Kibu na management yake ni kama walituona sisi ni wajinga? Kwa sababu hivi vitu vilikuwa viko wazi mno. Si unaelewa? Tangu Kibu alianza kuongopa kuhusiana na siku yake ya kurejea Tanzania, si ndio?
Ndio.
Siku ya kurejea kwa ajili ya pre-season. Kuhusiana na issue ya passport, kwa sababu nakumbuka issue ya passport alisema kwamba passport yake imejaa. Lakini kimsingi passport ya Kibu haikuwa imejaa
Kabisa.
Haikuwa imejaa.
kwa mujibu wa taarifa, si ndio? Kibu tayari alikuwa ametoa passport yake ili aende akatafutiwe visa Nairobi, kwa sababu unajua ubalozi wa Norway unapatikana Nairobi.
Nairobi. Nairobi, Kenya hapo.
Umeelewa? So alikuwa ametoa passport yake ili akatafutiwe visa. Kwa hiyo wakati Simba wanakuja kwa ajili ya kutaka passport kwa safari ya Egypt, alikuwa hana wakati huo. Unaelewa? Kwa hiyo ikawa inafanyika mipango apate passport nyingine ya kufanya apeleke Simba.
Ndio.
Kwa hiyo hizi sarakasi zote, lakini pia kuna taarifa ya kwamba hata barua ya Simba kwa ajili ya kwenda ubalozini kwa ajili ya kumsaidia kupata visa ni barua pia ambayo inasemekana kama imefujiwa.
Okay.
So umeelewa? Sasa najiuliza kama barua ya Simba imefujiwa, lakini pia lazima tujiulize kuhusiana na barua kutoka TFF, kwa sababu ilikuwa lazima pia apate barua kutoka TFF.
Shirikisho.
Si ndio? Sasa haya yote haya Simba wao kwenye nafasi yao wanajiuliza kwa nini, kwani kulikuwa na ulazima wa haya yote kutokea? Si ndio? Kwa nini taratibu za kawaida tu zisingefuatwa? Si ndio? Mchezaji akawashiwa taa ya kijani yeye kwenda kufanya majaribio. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna hiyo issue ambayo Simba wao wenyewe wanajisikia hivyo, lakini ambacho mimi pia nakiona kwa ujumla wake, kuna issue ya ambayo naiona ya tamaa kutoka kwa management ya Kibu.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu mara ya kwanza management ya Kibu ilifanikiwa kuwaleta kwenye hii dili timu zote za Kariakoo, kwa maana ya Simba na Yanga.
Ndio.
Si ndio? Management ya Kibu ilifanikiwa hilo. Na kwa taarifa ambazo nimezipata kwamba kuna timu mojawapo waliambiwa wakubali kumchukua Kibu kwa kiasi hiki cha pesa, si ndio? Kwa sababu muda sio mrefu watapata pesa kubwa zaidi kutoka kwa ile timu ya ile timu ya Norway.
Ambayo anaenda huko.